Februari 4 tunamkumbuka Mtakatifu Yohane Britto aliyekulia katika mazingira ya kifalme na kujiunga na shirika la Jesuiti. Baada ya kumaliza masomo yake na kuwa padre, alielekea India kwa lengo la kuhubiri katika maeneo ya kusini mwa India. Alijitahidi kupatanisha imani ya Kikristo bila kuharibu desturi za watu wa India na kuwasaidia kuungana na imani hiyo kwa njia ya upole na heshima kwa tamaduni zao. Alikumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi wa dini na serikali. Alikamatwa na kuteswa kwa sababu ya imani na kazi yake ya kimisionari. Wakati mwingine alikimbia kwenye maeneo mbalimbali, lakini hakukata tamaa. Aliuawa kwa kupigwa na shoka akiwa na umri wa miaka 46. Anatufundisha kujitolea, upendo na kuthamini tamaduni za wengine, utume bila ubaguzi na kutoharibu mazingira ya wenyeji.